Basi iko kwako na mimi nimeliacha hili kwako katika wiki nzima. Jumamosi hii hapa nije kusimama hapa na kukukabidhi unachostahili kupitia buku tu. Buku halipotei, na hii ndio nafasi yako wewe ya kujidai, kubutua kombolela na kuwakomboa wengine. Nafasi hii umeweza kukabidhiwa wewe na Tatu Mzuka. Mitaji iko lundo sana. Taji tena, buku halipotei. Draw kubwa ikiwa iko hapa inakusubiri wewe katika namna kipekee sana. Kupitia shilingi 1000 yako ukicheza kwa kiasi, wewe unakuja kuingia kwenye draw yangu kubwa hii hapa katika Jumamosi nikiwa nimesimama hapa ITV 3 usiku na miela ya kutosha, tuna zaidi ya shilingi milioni 70. Je, umeweza kubashiri vilivyo?
Tangu lini umeanza kuwekeza bukubuku zako? Ngapi hujapoteza? Ngapi zimepotea?
Moja, mbili.
Na kwa nini zinapotea? Sasa sikiliza kwa makini.
Aha.
Mwaka huu Tatu Mzuka ipo hapa kukupa mchongo wa buku lako.
Yes! Yes!
Na msimu huu ni wa mitaji tena. Ni hivi, tunakwambia buku halipotei. Shiriki kuanzia kiasi cha shilingi 1000 hadi 30,000 na unaweza kushinda kuanzia shilingi 2,000 hadi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Na pia Jumamosi hii kwenye Mzuka Jackpot unaweza kushinda hadi milioni 70 hapa hapa ITV. Na msimu mzima kuna ushindi wa hadi milioni 400. Yaani ukikosa huku unapata kule au unapata vyote. Jaribu bahati yako sasa kwa kuweka shilingi 1000 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kisha weka namba zako tatu za bahati. Tatu Mzuka, buku halipotei. Kushinda ni bahati.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yangu ya bahati wiki hii hapa ilikuwa ni 060. Hata ungeweka 600 006 ungebutua kombolela na ungewakomboa wengine. Mwenye tiketi namba ZSMIRS. Yeye anaenda kumpigia simu na anaingia hapa kwenye gurudumu langu kuweza kubahatisha bahati yake.
Ndio, halo. Halo, habari ya mchana.
Bwana ni njema kabisa, mimi nakukomboa kutoka Tatu Mzuka.
Sijui unanisikia hapa?
Sikia, wewe unanisikia? Halo?
Ndio.
Hizi hela ujue. Unaitwa nani? Leonard. Sasa uko wapi saizi?
Sasa ndo nipo huku Kariakoo naelekea nyumbani Mbezi kule tunapoishi.
Sawa, nisikilize kwa utulivu Leonard.
Ndiyo, nakusikia.
Umecheza mara ngapi Tatu Mzuka?
Nimecheza mara nyingi sana lakini sijapata bahati ya kushinda.
Hebu tuone leo. Nina rangi nyekundu na nina rangi ya njano. Rangi yako ya bahati ni ipi?
Ya njano.
Njano. Sawa, nina namba 1, 2 mpaka 3. Namba yako ya bahati ni ipi?
Namba 2.
Namba 2.
Ndiyo.
Leonard, inachukua namba 2 hapa.
Ndiyo.
Leonard,
Ndiyo.
umeshinda hela.
Ndiyo.
Wewe umesema mlinzi na unamwagilia bustani eh?
Ndiyo.
Sasa watakuja kukulinda na kumwagilia bustani yako.
Ndiyo.
Umeshinda pesa taslim Leonard.
Ndiyo.
Shilingi
Ndiyo. Ndiyo.
shilingi
Ndiyo.
milioni 10.
Asante, asante, asante sana. Shukrani, shukrani. Asante sana. Mshukuru Mungu sana. Asanteni sana.
Umewahi kushika hela nyingi kama hivi?
Hapana, sijawahi. Yaani mwisho labda 600,000 basi.
Sasa hizi ni milioni 10, utazifanyia nini Leonard?
Hapo cha kwanza Nitajiendeleza na masomo, maana nilikuwa nimeishia kidato cha nne. Nitajiendeleza na masomo ya chuo, pia nitafungua biashara ya duka la simu.
Aha.
Na biashara zingine pia nitanunua na uwanja kwa ajili ya kujenga nyumba.
Leonard, mimi nitakuwa mteja wako kwenye duka lako la simu. Asante sana.
Asante sana na mimi nashukuru.
Shukrani sana. Wale, yani Leonard nimemtafuta, riziki ya mtu bwana inabakia pale pale. Nimemtafuta mpaka nimebadilisha njia ya kumpata Leonard. Leo nimetumia simu moja kwa moja mkononi. Yeye yuko zake Kariakoo, ni mlinzi huyu Leonard. Lakini kama itoshi, yeye umwagilia mwagilia bustani za watu kwa ajili ya kujipatia riziki. Fedha yake kama alivyosema, lile atakalolifanya ni kwamba atarudi tena shule, lakini atafungua kigoli chake hivi cha kujipatia riziki cha simu hiyo na nini. Hajaacha kusahau kununua kiwanja. Yupo baba mwenye gari. Umemuona baba anaitwa mwenye nyumba.
Tatu Mzuka.
Huyo ni Leonard, na Leonard amechagua rangi ya njano, namba yake ya bahati ilikuwa namba 2. Kama leo angetumia kuchagua namba 1, Leonard angebutua milioni 70, na kama angechagua namba 3 angeweza kujishindia shilingi milioni 50. Kwenye upande huu wa nyekundu angejishindia shilingi milioni 5 kwenye namba 1, lakini milioni 4 kwenye namba 2, na kama angechagua namba 3 Leonard angeweza kujishindia shilingi milioni 60. Nafasi kwa wale ambao wanaenda kujishindia bonus kutoka kwangu, mimi ndio balozi wa Tatu Mzuka. Hawa hapa. Sikiliza kwa makini, ukisikia jina lako basi ujue laki inakuja kama kifuta jasho. Endelee kucheza Tatu Mzuka. Cheza kwa kiasi, shilingi 1000 tu ndio pesa ambayo unaweza kuitumia kucheza mchezo huu hapa. Lakini zaidi na zaidi nakwambia, huku alipotei mitaji tena, ni zaidi ya milioni 70 inakuhusu wewe hapo. Sikia hapa, Jeremia Molel yeye anaenda kujishindia shilingi 100,000. Yote utakayosikia hapa 100,000 inamhusu kutoka Tatu Mzuka. Tamilwai Tulo Kasinda, lakini sio wa Yanga, yeye ameshinda shilingi 100,000. Frank Kalale, Joseph Lutambi, Minihaji Duka, Irene Muro, Pascal Simbula, Jonas Semu, Salome Lumkiro, Mbekule, Sakinini, wote hawa wanashinda shilingi 100,000 kutoka Tatu Mzuka. Wiki ijayo Jumamosi nitakuwepo hapa na washindi wengi. Tuendelee kucheza Tatu Mzuka huku walipotea mitaji tena. Nite Balozi Nyamiela kutoka Tatu Mzuka.
Tangu lini umeanza kuwekeza bukubuku zako? Ngapi hujapoteza? Ngapi zimepotea?
1, 2.
Na kwa nini zinapotea? Sasa sikiliza kwa makini. Mwaka huu Tatu Mzuka ipo hapa kukupa mchongo wa buku lako.
Yes! Yes!
Na msimu huu ni wa mitaji tena. Ni hivi, tunakwambia buku halipotei. Shiriki kuanzia kiasi cha shilingi 1000 hadi 30,000 na unaweza kushinda kuanzia shilingi 2,000 hadi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Na pia Jumamosi hii kwenye Mzuka Jackpot unaweza kushinda hadi milioni 70 hapa hapa ITV. Na msimu mzima kuna ushindi wa hadi milioni 400. Yaani ukikosa huku unapata kule, au unapata vyote. Jaribu bahati yako sasa kwa kuweka shilingi 1000 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kisha weka namba zako tatu za bahati. Tatu Mzuka, buku halipotei. Kushinda ni bahati.